Rafiki yangu anaitwa Ali Njenje. Ni miongoni mwa watu ambao nawaheshimu sana katika maisha yangu, nami namheshimu. Ujaji wetu hapo usikushangae sana mdogo wangu, kuja na huyo mtu una neema kama sio taarifa njema. Kwa kuwa mdogo wangu umeishi katika maisha ya kusoma soma kwa muda mrefu, na kwa sasa nimekuchukulia hapa pawe nyumbani kwako uishi maisha yako, hivyo nimeona nikutafutie mwenza. Yaani mimi nakuwa sababu ya uhusisho wa kimahusiano kati yako na yeye. Huyu atakuwa mpenzi wako, na Mungu ikimpendeza awe mumeo kabisa. Mimi kaka yako ndo nimekuchagulia.
He, hapana kaka, hizi sio nyakati za kuchaguliana wapenzi. Naomba unipe muda, mimi mwenyewe nitaangalia ni nani ananifaa.
Mdogo wangu, watu wengi waliopewa uhuru hasa katika jinsia zenu waliutumia uhuru vibaya, waliishia kutendewa vibaya na hao wanaume wale wataka wao. Mimi nimeliona hilo. Mdogo wangu, nakufahamu vizuri, wewe ni mdekaji, wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutunzwa, wewe ni mtu ambaye hupendi kashikashi, wewe ni mtu ambaye yaani niseme una nafsi ya tishu ambayo unatakiwa ukiitumia basi uitumie vizuri, kwa sababu inaweza kuvurugika kwa kuingia tone la maji ama kitu chochote. Nakufahamu, ndio maana nimekuchagulia huyu kaka, huyu rafiki yangu. Nimeshamwelekeza kila kitu, namfahamu, atakutunza kama ambavyo mimi nakutunza, atakuheshimu kama ambavyo mimi nakuheshimu, atakuchukulia vile ambavyo wewe unataka. Kubali uwe naye.
Kaka, nipe uhuru wangu niweze kuchagua mwanaume ninayempenda.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja, sawa Bi Aika? Kaka yako amekaa, amechunguza, amenitafakari kwa muda, akagundua kwamba mimi ninafaa kuwa mume wako kwa sababu ya tabia zangu. Eh? Unajua kitu kingine ambacho unatakiwa ukifahamu kwamba huyu kaka yako ndo wa kwanza kuliona jua, yaani amekuzidi wewe umri. Kwa huyu anajua zuri, anajua baya. Kwa huyu ameshakaa ameskuti akagundua kwamba mimi ni kijana mzuri, ni tofauti na hao vijana wengine wauni wauni hawa. Kwa hiyo kama yeye ameshaliona hili, wewe una haja tena ya kuanza kupinga pinga, unatakiwa umsikilize kaka yako. Si unasikia watu wanavyosema kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa unataka kuvunjika guu Aika, eh? Relax, tulia, msikilize kaka yako.
Hapana kaka, mi siwezi.
Ndugu yangu Ali, ningeomba sasa uondoke na utafute muda wa kuja hapa ili uzungumze naye yeye mkiwa watu wawili tu. Najua amepata shock, ili jambo limekuwa kama kwake ni la surprise sana, lakini pia ni kuondoe shaka Bwana Ali, shemeji mtarajiwa, kuwa na uhuru au amani kufika hapa nyumbani kwa mdogo wangu. Mimi ndo nimemwezesha katika kila kitu cha hapa. Kula yake naijua mimi, lala yake naijua mimi, vaa yake naijua mimi, na ndio maana mimi napata nguvu ya kuchukua mamlaka na kumtafutia mwanaume sahihi kama wewe. Hivyo jisikie kuwa na amani na kuja hapa muda wote unaojisikia. Baada ya haya mazungumzo, jitahidi uje kwa wakati wako uzungumze naye, nadhani mtaelewana vizuri.
Basi hakuna shida, acha mimi niende. Wewe kaa zungumza na Aika vizuri, nadhani atakuelewa tu. Aika, msikilize vizuri kaka yako. Na kitu kingine, Aika, lazima umuonee huruma kaka yako, eh? Kaka yako analipia kodi hapa, anakununulia mavazi, anatoa sijui pesa za saluni, eh? Sasa kaka yako anataka kunikabidhi mimi majukumu hayo, eh? Na mimi hayo majukumu nayamudu vizuri na kuhakikishia shemeji, nayamudu hayo majukumu sawa sawa. Na relax, eh? Relax.
Lakini kaka unanikosea sana.
Suzi, wapi tena saa hizi jamani?
Natoka tu hapo mama mara moja, sio hata mbali.
Huyo tabia za kutembea tembea bila sababu za msingi sipendi. Isitoshe ndo mwanangu kipenzi ambaye nakutegemea wewe tu. Na sitaki wewe unatembea kutokana na nini? Tabia za dada yako sitaki uziige wewe. Unaona dada yako jinsi alivyo? Anazurura tu, anatembea tu na vigo vyake vya ajabu. Kwake sio shida zake. Nakuomba mwanangu, usiwe kama dada yako.
Sawa mama, nakuelewa.
Pia naomba mwanangu ungefikiria hili. Hapa nilipo kwa mfano nacheza karata. Niko kwenye mchezo wa karata na wenzangu, nimebakiwa na karata hii moja ambayo ni turufu. Kwenye hii turufu nikichezea vibaya hii turufu itaniumiza. Tena nitaumia. Na turufu yenyewe mwanangu ni wewe. Sasa utakapokuwa unakwenda unazurura bila sababu za msingi, unakwenda kufanya vitu vya ajabu huko, mimi ndo nitakayeumia mwanangu. Nihurumieni basi. Kingine pia uliniambia kwamba kuna mchumba unataka umlete aje kujitambulisha.
Ndio.
Basi fanya juu chini umlete. Mimi niko tayari kumpokea.
Basi sawa mama, hamna shida. Huko ninapoenda huko nitapitia nimwambie aje jitambulishe.
Nasubiri, siondoki.
Baadaye basi.
Haya. Wahi kurudi.
Haya.
Haya.
Naomba uniambie ukweli mpenzi wangu. Melinda amenihakikishia kwamba anakupenda sana. Na mara ya mwisho nilikuuliza kule ofisini kwako, nikakubana kweli. Uniambie ukweli, ukasema upo kwenye majukumu yako kikazi na uko busy. Hivyo basi naomba uniambie kwa kweli.
Suzi, ni kweli mara ya mwisho kuzungumza na wewe nilikwambia kwamba mambo binafsi sihitaji tuzungumzie maeneo yangu ya kazi. Lakini naona bado unakuja kunishinikiza. Sio mbaya. Naomba tuzungumze kwa uchache. Kama Melinda amekuhakikishia kwamba yeye ananipenda mimi, sioni kama ni kitu kibaya sana, maana hizo ni hisia zake na mimi siwezi kumzuia hata iweje. Kadhalika hata wewe pia huwezi kumzuia. Zile ni hisia zake binafsi, ameziwakilisha kwako, umezisikia, mimi kwangu nimezisikia. Mimi nadhani kama ungekuja ukaanza kuniuliza mustakabali wa mahusiano yetu baina yangu na wewe upoje, nini kinaendelea, nadhani hilo ndo lingekuwa jambo la msingi sana.
Basi sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Naomba uje kwetu kuonana na mama yangu. Akufahamu kama yeye ni mpenzi wangu.
Suzi, leo haitakuwa mara ya kwanza kunihitaji mimi nije nyumbani kwenu. Na mara ya kwanza nilivyokuja sikukutana na mtu yeyote muhimu kwenye maisha yako. Yaani sio mama, mjomba, shangazi wala yeyote ambaye angeweza kuonana na mimi tukazungumza mustakabali wa mahusiano yako na mimi hapa. Leo unanihitaji nije nyumbani kwenu kuja kuonana na mama yako. Je, ulishamwandaa au unataka iwe kama ambavyo ilitokea mara ya kwanza?
Mpenzi wangu, nilikuja mara moja tu. Mara hii nimemwandaa na yupo tayari kukusubiri wewe.
Sawa. Hakuna shida. Mimi nitakuja. Lakini mama yako anafahamu kama wewe una mahusiano na mimi?
Anafahamu.
Anafahamu mpenzi wako ni mimi Doctor. Kitimbu?
Hapana, hajui kama ni Doctor. Kitimbu, ila anafahamu kama mimi ni mpenzi wangu.
Sasa kwa nini unataka nije nyumbani kwenu aliyakuwa unafahamu kabisa kwamba sosi ya mimi Doctor. Kitimbu kutokuja kwenu ni yeye mwenyewe mama yako hajawahi kunikubali? Yaani hata kama nina profession yangu ya udaktari naweza kumponyesha yeye vizuri wewe na familia yenu yote, bado haimshawishi yeye kunifanya mimi niweze kuja nyumbani kwenu kwa namna yoyote. Haya, unataka nije nyumbani kwenu mama yako anitambue? Tena nafahamu kwamba mimi na yeye tulikuwa na msuguano fulani unaotokana na wewe. Unadhani anaweza kunipokea vizuri kama ambavyo unadhani? Basi nenda, tutazungumza baadaye.
Baadaye.
Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana, Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.
Wewe ni mwanamke ulioteka sana moyo wangu. Nakupenda sana kutoka moyoni. Lakini kuna nafsi inazungumza. Unajua, nafsi yangu ina kigagasuko, inatamani kitu, inajiuliza maswali, lakini itafarijika pale utakapoijibu. Hivi ni kweli mimi Musa unanihitaji katika maisha yako?
Yeah, sana tu.
Wow. Hakika nafsi imefarijika kwa jibu lako. Kama nilivyosema mwanzo, Haika, wewe ni barafu moyo wangu. Nakuhitaji katika maisha yangu na nipo tayari kwa lolote juu yako. Natamani jamii ijue mapenzi yetu mimi na wewe. Natamani kila mtu afahamu najilipua kwa penzi hili. Niko tayari kwa lolote. Lakini nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Kwa nini Musa mimi nisijitambulishe kwenye familia yako, nikafahamika, nikapendwa?
Oh. Baby, hilo kwa sasa usifikirie kabisa. Maana kakangu ni mkali, ni mkali na hataki kabisa haya mambo. Hataki kabisa mimi nijihusishe na wanaume. Yaani tuendelee tu hivi hivi. Hayo mambo mengine ni huko mbeleni.
Kaka yako hahitaji ujihusishe na mahusiano. Kwani huruhusiwi kuwa na mahusiano?
Yeye kwa sasa anasema bado. Ndio maana ameniweka hapa na ananihudumia kwa kila kitu.
Kwa hiyo penzi letu litaendelea kuwa siri baina mimi na wewe.
Baby, anaweza akawa kakaangu yo. Sasa wewe inabidi uondoke.
Kwa hiyo niende wapi? Wakati yeye kasimama hapo mlangoni na wewe hutaki anione, inakuwaje?
Baby, nenda chumbani.
Una hakika haiwezi kuingia chumbani?
Ananiheshimu sana, hawezi kuingia chumbani kwangu. Karibu.
Wow, baby. Nimegonga muda mrefu sana. Ulikuwa na kazi eh?
Yaani afadhali umejileta mwenyewe. Hivi mwanaume gani ambaye uelewi? Nimekwambia sikutaki, sikupendi. Mbona unapenda kunifatafata?
Mbona kila siku tunakuwa tuna malumbano tu humu ndani eh? Hatujawahi kukaa chini hata siku moja tukazungumza kama watu wazima. Hmm? Haya ni maisha ujue, na haya ni mapenzi. Hmm? Alafu mbona mimi nataka mapenzi yetu ya wazi kabisa. Kuna mtu gani kutoka kwenu ambaye afahamu? Hata kaka yako ameridhia mimi kuwa pamoja na wewe. Sasa shida iko wapi? Eh, kama umwamini kaka yako, utamwamini nani? Kaka yako amekuchagulia sehemu sahihi ambayo ndio mimi hapa. Eh?
Una deti na mimi au una deti na kakaangu? Mimi sikupendi. Kama unaona kakaangu ndugu zangu anakupenda basi wafate wao. Mimi ambaye unanitaka sikuhitaji kaka, uwe mwelewa. Ke?
Aika, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanamke hajaumbwa kupenda. Ila mwanamke anatakiwa atengenezewe upendo kutoka kwa mwanaume. Sisi ni wanaume wa pwani, tumefundwa katika majumba yetu kwamba tumfanyie vitu mwanamke vitakavyomfanya aweze kusisimka, aweze kuingia katika mapenzi na kufungua moyo wake. Hivyo mimi nahitaji muda tu kutoka kwako. Hebu relax bana. Unajua tunachelewesha watoto kwenda shule. Kama tutakaa pamoja, tutajenga familia, tutapata watoto mapema. Ndani ya muda mfupi tutajikuta hata na wajukuu pia tunao kipindi bado hatujazeeka. Aika, relax bana.
Samani usinishike. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unanipenda sana mimi eh? Si ndio? Si unanipenda sana?
Yeah.
Basi naomba sasa hivi uondoke.
Tutaongea siku nyingine. Sawa?
Sasa ninaondokaje hivyo?
Sina muda kwa leo. Mbona uelewi kaka? Ni king'ang'anizi huyu jamani. Tutaongea siku nyingine baba. Alafu mtu akwambia hakutaki wewe unaelewa jamani, niongelee kiungo gani unielewe?
Sawa, ni basi sio nimekuja bure. Naomba hata nikupe.
Jamani, unibusu wapi? Nenda bwana. Nenda bwana, tuongea siku nyingine.
Huyu ndo kakako sasa. Nakuuliza wewe, huyu ndo kakako?
Hapana, ni kweli sio kakaangu.
Kwa hiyo kumbe mimi nisipokuwepo wewe ndo unaingiza wanaume hivi. Na sijajua inawezekana wewe ukawa na mahusiano na wanaume wengi sana.
Sina maana hiyo Musa. Nilikwambia kakaangu hataki nijihusishe na mahusiano, lakini yeye amenichagulia yule pale, lakini mimi simpendi kabisa mpenzi wangu, nielewe Musa.
Sitaki kusikia hii kauli tena, kwa sababu inawezekana huu ni ujanja ujanja ambao wewe unauzungumza ili kuingiza hawa wanaume. Ndio maana mimi nimekwambia naomba nijitambulishe, umekuwa mgumu kwa sababu ya hivi vitu hivi.
Hapana baby.
Wewe usinichukulie mimi mtoto mdogo. Sipendi uziharibu hisia zangu. Sipendi univuruge. Huko nyuma nilikotoka nimeshavurugwa. Narudia, usinichanganye. Umesema unanipenda, si ndio?
Mimi nakupenda wewe, mimi yule simtaki. Kweli tena kia Mungu.
Ninachoomba kitu kimoja tu kutoka kwako. Naomba nikutanishe mimi na kaka yako, nizungumze naye, alafu nijue kama kweli yeye anipendi. La kwanza. Lakini la pili, ninachotaka uhuru wa mimi kuja muda wote saa yote ninayotaka mimi hapa.
Sawa. Tukae basi tuongee.
Sina muda.
Musa. Amani, mijitu mengine sipoje, nakuja bila taarifa kuharibiana tu.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.